Tumeenda mpaka Gala.
Kama hatujakosa shida kwa town, tunakuja kwa ofisi ya serikali. Hatuwezi kufanya commotion. We are
Atoke nje.
We want the county
Hatuwezi hiyo.
We go with our demonstration. Then after we come here, and he's going to address us.
Alisema tukimaliza tukuja hapa na tuongee.
Hakuna kelele sisi.
Kutoka hapa, silently hadi mbele ya ofisi ya commissioner. No vuvuzelas, no.
Sisi hatuna shida, tunataka muuaji tu tuoneshe nani.
Fungeni.
Intelligence ya serikali imefika wapi? Kama serikali.
Sisi tumeenda mpaka Gala.
Kama hatujakosa shida kwa town, tunakuja kwa ofisi ya serikali. Hatuwezi kufanya commotion. We are
Tauni mzima hatujachokozana hiyo hapa.
Niko hapa tu.
Kilemuni akai kokwe. Ne yakasi mandazi ne yakarta ngipichai. Nirikosi ngamusungu na wache yautune. Akote de ngoni.
Yaani mnakuja saa hii?
Yes.
Ai? Tangu asubuhi.
Tulikuwa tumeenda mpaka huko juu.
Sasa nilikuwa nimeita polisi, walikuwa hapa asubuhi, Deputy OCPD na DCI, kwa sababu mlisema mtakuja, lakini hamkusema mtakuja kuchelewa. Saa hii ni lunch hour, tungekuwa tuna lunch break. Yaani hamheshimu haki za watu wengine.
Mkora yetu imetoka sana. Ni mkora ile Ni lunch na hii ni kifo.
Sasa si mlikuja hapa na nikaongea na nyinyi, sijui tunaendaje? Si tuliongea? Kama hatukuongea?
Ndio maana tuko hapa.
Si wewe uko hapa?
Yes, ndio maana tuko hapa.
Wewe uko hapa na ulikuja.
Yes.
Wewe uko hapa.
But you are the boss.
Huyu alikuwa.
Kuna ripoti.
Nani yako hajakuwa hapa? Si nyote mlikuwa hapa. Pengine huyu hakuwa. Sasa wewe. So ni juu ya nini? Kwa sababu mambo ni mengi. Ni vile nilikuwa nimewaambia. Nafikiri okay, pengine wale wengine, lakini nilisema uchunguzi bado inaendelea. Nimekuwa na DCI na niliwaambia mambo ya uchunguzi huwa si ati marashi. Kwanza hakukuweko na eyewitness. Eyewitness yule alikuwa hapo ni mheshimiwa mwenyewe Lorot. Tunaelewana mpaka hapo? So he is the only eyewitness. Kama anaweza kuidentify mwenye alipiga risasi, si hiyo ni sawa? Na DCI aliniambia wamepanga kukutana na yeye leo wakiwa na county commander wa polisi, ndio wa record, a record statement. Tunaelewana mpaka hapo? So yeye ndio crucial witness ya ile incident ambayo ilifanyika. Ya pili ni kwamba kuna CCTV footage. Ile CCTV ilikuwa Galaxy, haikuwa na backup, so hatuwezi tegemea hiyo, lakini wa polisi wameomba a neighboring building ambaye kulikuwa kuna CCTV ambaye ilichukua ile motorbike na imechukua huyu jamaa ambaye alicross the road akaingia kwa hoteli na akapiga risasi. Lakini vile sasa alikuwa amevaa reflective jacket na helmet. Helmet, mtu akivaa helmet, mtu utaweza mtambua haraka haraka, ni rahisi.
Forensic.
Forensic sasa hapo ndio naye wametuma Nairobi, wanangojea majibu. Wametumana fortunately pengine kuna mahali huyu jamaa alipiga simu na pengine sasa kutumia triangulation naweza lakini si kitu rahisi. Niliwaambia last time it is like looking for a pin in a haystack. Si rahisi.
But normally, if the government decides to give you information, it will give you within even less than that time, you know.
Which information? Yeah.
That one which we are seeking for.
Sikiza. I told you last time it is the whole country. This is not the only incident that is happening. The whole country is relying on one source. And it normally takes time. But wanaendelea nayo kungojea. Kuna ofisa hata wameitisha from Nairobi akuje kusaidia kuana kufanya analysis. Because it's about analysis. Si objective ni kupata the criminal.
Yeah.
Ama kuna mmoja wenu anajua who it was.
Yes.
No.
So we are relying on investigation. Na investigation you cannot hasten ati kuharakisha ati as if it is an emergency.
Yes.
It is meticulous.
But how are we sure that Lorot, now that maybe is from the hospital, how safe is he out there? How is the government taking care of him out there now? Because we do not know us.
You know, security begins with you and me.
Yes.
Kila mtu ako na wajibu ya kumind about their own security. Tunasema hata hii incident ni perhaps someone alikuwa amemonitor movements ya hawa MCAs na wakajua kuna vile wanaendanga hapo, eh? Mambo ya routine every day, every certain such a time wanaonekana mahali fulani, si mtu atakungojea hapo. So mambo ya routine in security matters ni risky, a bit risky. Ni mzuri you disrupt.
How come a five-star hotel like that one does not have a footage saver?
Sasa hapo
For real. Have they been called to be interrogated, those individuals who are on duty that time, by the security agency?
Then lastly, if this thing now goes to Nairobi, ifanyiwe hizo mambo zote, can it not be treated as a matter of an urgency, because it is now raising alarm to the whole community? Because a threat to a Turkana leader is a threat to the whole community.
Yes.
Why can it not be treated as a matter of an urgency?
Okay.
Because for real, the Turkana community have been so vigilant and patient.
Now,
Tumesema kwamba tunaongoja serikali watekeleze wajibu wao. Na up to now 7 days, bwana DCC, tumekuwa patient.
Since tarehe 26.
You have not had anything, any kind of it, Waturkana I mean, cause commotion somewhere in revenge of their leader. Tumeamini kwamba security watafanya kazi yao. Up to today nothing has happened. Na tunaambia tu community, tulieni, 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 serikali wako wanafanya kazi yao. For how long are we going to wait?
I think I've been telling you what has happened. Eh? Sijui unless kama hatuelewani. Nimesema kuna hatua zimechukuliwa, including sending hiyo nini for analysis, including picking the cartridges and sending them for forensic analysis. Kwani hiyo si hatua? How many times have we arrested criminals and no one even to record a statement is not turning up?
Ni ng'ombe inarudishwa, but criminals
Hiyo ni makosa ya serikali pia. Eh?
no.
Ni makosa ya serikali.
No.
Kama hii mbuzi ziliibiwa hapa na complainant yenyewe hata ache tokezea kurecord statement, hiyo ni makosa ya serikali. Kesi kwako utahukumu mtu bila mlalamishi.
Kama hakuna complainant, you cannot do anything. Hauwezi,
So hapo sasa ni shida ya nani?
hapo hauwezi kama hakuna complainant.
Bwana DCC.
Hapana, msituwekee pressure.
Sisi tunataka iye mheshimiwa.
Bwana DCC.
They will be willing to come and record statement to say we saw someone shooting someone. That is the bottom line. Tukishapata hiyo, then sasa we begin other steps so that because tusikuje tukaarrest mtu kama ule, kuna mtu hapa ako ndani hata saa hii hakuna witnesses, no one is coming out to confess that we saw someone doing something. Eh? So I hope this time they be willing to assist the police, because we have to be procedural here. It is about the law. Because you cannot arrest, because the last time we picked suspects, they were put in custody. The police cannot keep them indefinitely in custody. They have to be taken to court. But if there are no witnesses volunteering to give information, what do we do?